Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu kwa Juma Lokole amekuwa ni mengi sana baada ya jamaa bwana kuwa ameposti habari kuhusiana na Zuchu na Dogo Paten, ambako bwana Juma Lokole bwana akaweza kuposti hapa voice ya Dogo Paten akilalamika kwa mpenzi wake Dogo Paten. Dogo Paten akimwelezea mpenzi wake kwamba amechoka kufanya kazi na Zuchu kwa sababu masharti ni magumu sana pale kwa Zuchu, na akatolea mfano kwamba jamaa hawezi kufanya kolabo na msanii yoyote yule mpaka pale Zuchu atakapolizika na huyo msanii na akampitisha, ndo Dogo Paten anaruhusiwa kufanya naye kolabo. Bila hivyo haruhusiwi kufanya kolabo na msanii. Lakini pia akaelezea kwamba Zuchu baada ya kuwa Dogo Paten bwana amedai kwamba hawezi kuendelea kufanya naye kazi, Zuchu bwana akamtaka Dogo alipe milioni 30. Sasa Dogo analalamika kwamba ataipata wapi hiyo pesa kwa sababu ni kubwa sana. Sasa Juma Lokole bwana kaposti hiyo voice na kusema last born wa taifa kanyea kambi kwa Zuchu. Mtume roho yangu, last born wetu pole baba. Anasema milioni 30 tena utaipata wapi? Kumbe kasainiwa na Zuchu. Last born wa taifa akalalamika kwa mpenzi wake, anataka kujitoa kusimamiwa na Zuchu. Baada ya kuwa amezungumza hivyo Juma Lokole, huyu akaja akasema tunaomba last born asiguswe wala kuchonganishwa na miapu yenu. Sasa kwamba na mimi ndo nachowaza, vinginevyo tutaanzisha operation ya app yake kuonekana uongo. Maana toto last born bado changa sana. Bado ananyonya kabisa. Huyu akasema kwamba huyu anayemhoji ni mpenzi wake au mwandishi? Huyu akaja akasema kwamba huyo ni mwandishi, asidanganye hapa eti mpenzi wake. Huyu akaja akasema du, mko na mambo kweli kweli. Anasema kwamba ili tu msimuone last born akifanikiwa. Kwa sababu kwamba wanataka kuanza kumshusha mapema ili apate chuki kutoka kwa wananchi. Last born ni last born tu. Alikuwa wema, tushamchoka na sasa hivi tupo kwa ajili ya Zuchu Paten mpaka tumchoke. Huyu akaja akasema kwamba hii hapo mbona kama inaanza kuniingia hivi. Akasema pia kwamba demu kamuuza kwa Juma. So yeah, of course ndio iko hivyo kwamba kama Paten alikuwa anazungumza na mpenzi wake imekuwaje hizo voices zimfikie Juma? Maana yake demu kamuuza kwa Juma. Akasema kwamba yani mbwa kabisa anataka kuharibu life la mwenzie. Da, kwa sababu kwamba pole mrembo ndivyo ilivyo, pole mrembo ndivyo mlivyo. Yakasema kwamba huyu demu wake anataka kumjua kwanza. Kwa sababu kwamba kusimamiwa na Zuchu kwani amesainiwa na Zuchu. Yakasema pia kwamba hela za winga zinaishia kwenye app. Anasema kwamba yani sina namna, wacha tu nikalipie. Yakaja akasema kwamba mbona kwenye hapo haujaposti? Kwa sababu kwamba sema wewe mwaya. Yaani huyu mtu analipia alafu unakuta hamna kila kitu. Kwa sababu kwamba Zuchu hata kwamba Zuchu atamsainije? Paten alishasema sangapi? Zuchu hebu jitoe, washaanza fitina zao. Tunajua wewe huna chuki na mtu. Juma Lokole wacha kugombanisha watu. Huyu akaja akasema kwamba Zura hamsaidii mtu bure, anamsaidia mtu kwa kitu. Huyu akaja akasema pia kwamba hii hapo itafungiwa na ithibati. Kwa sababu kwamba mimi hapa huyu hatujui sisi ni vichwa mkuki, huyu Zuchu hatujui. Huyu akasema pia kwamba anatakiwa amlipe Zuchu ukweli, maana alisimama kweli kama meneja mpaka tukamtambua. Akasema kwamba jamani, last born asichonganishwe na mtu yoyote. Anasema kwamba tutamzika mtu. Yakaja akasema pia kwamba Juma hataki masiala kabisa na app yake. Juma, nimelipia app Mbeya haufunguki eti nilipie tena, mbona ujibu. Yakasema pia kwamba huyu kaona app yake haina watu kaamua kufanya hivyo. Du, huyu jamaa bwana noma kweli kweli. Yaani amefanya issue kujitengenezea pesa bila kujali mwingine anaumia na kupoteza uaminifu. Yakasema pia kwamba hawa wanawake mambo ya kurekodiana wana nini lakini. Yakasema pia kwamba ila Juma Lokole kweli ni mnafiki. Yaani unasema umeposti kumbe anamna kila kitu. Watu wa Mange Kimambi mshasahau kabisa siasa. Huyu akasema kwamba yani Watanzania akili zao wanapelekeshwa kama wajinga. Juma Lokole unavotoa update ya umbea hapa na last at least na kule kwenye hapo pia uwe active. Unakuwa ushaweka unatusubirisha muda mrefu sana jamani. Yakasema kwamba mnataka kutulia tu pesa zetu nyie, hakuna kitu chochote.
Huyu akaja akasema kwamba mtoto fara sana, yani anajisahau sana huyu. Yakasema kwamba Juma Lokole, hebu tuachie mtoto wetu bwana, kwa sababu kwamba hakuna ukweli, lengo ni kuchafua tu mtoto wa watu. Yakasema pia kwamba hakuna mkataba hapo, wana push up yao tu na Anti Lokole. Hivi kwa nini mnamtesa sana Last Born kwenye nchi ya shangazi yake? Yakasema kwamba mshaanza kiki zenu nyie. Nilijua tu kuna kitu Juma Lokole anakipika cha kumchafua Zuchu. Toka lini akawa na mapenzi na Zuchu huyu? Kwa sababu kwamba mbona kwenye hapo Juma Lokole hatuone chochote zaidi ya video 4 tu. Mie nataka hela yangu. Kwa sababu kwamba hatutaki uchanganishe na Last Born wetu kuhusu hapo yako. Kwa sababu kwamba sasa huyo mpenzi au shushu mnarekodi vipi? Unamrekodi vipi mwanaume wako katika maongezi na kumpa umbea? Kwa sababu kwamba ingekuwa vizuri ungeanza na mashoga zako Esma Platnumz, Maimartha, Esha Buheti, Kinde na Mama Dangote, ndio ingelikuwa app imenoga. Umemwona Zuchu tu ana minyota ndo kaona wacha nianze naye. Yoyote ni wivu tu. Utakufa mapema we mwanaume. Sasa kwamba sipendi uchonganishe mimi. Mbona haujaposti? Kwa sababu kwamba mwisho mpaka umeshindwa kuvumilia au umetuletea huku au umbea huu Juma Lokole. Achana nao hao wote ni machao wa Huyu akaja akasema pia kwamba bila hapo bila Zuchu haiwezi kwenda wala kufikia mahali popote. Hamna hapo. Hamna hapo hapo. Anasema kwamba ongeza na habari za mashoga zako akina Esma na sio Zuchu tu. Kwa vile usipomtaja Zuchu hakuna mtu atalipia. Anasema kwamba kitakuramba. So hizo ni baadhi ya comment za watu, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na hicho ambacho Juma Lokole bwana kakiposti. Last Born wa taifa ambaye ni Divoice eti Divoice Paten anasema hawezi kuendelea kufanya kazi na Zuchu.